Unaangalia mlimani.com na hii ni MTAANI.com. Na hapa tuko pande za Bamaga. Vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii, watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii. Je, udhibiti wa mitandao ya kijamii uko sahihi? Maana tunaona hata magaidi nao wanatumia mitandao ya kijamii na wanaenda mbali hasa katika kuwashawishi vijana kupitia mitandao hiyo ya kijamii kujiunga na vikundi vya kigaidi. Tupate maoni ya vijana wanasemaje kuhusu udhibiti wa mitandao ya kijamii. Mambo vipi dada?
Safi dada.
Okay, poa. Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana. Okay, nadhani wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Okay, unaonaje udhibiti wa mitandao ya kijamii?
Udhibiti wa mitandao ya kijamii nafikiri tu watu watumie kwa manufaa yao zaidi. Kwa mfano kama kwa sisi wanafunzi tutumie labda kwa kutafuta mambo ya maendeleo zaidi kuhusu masomo.
Okay, mshawahi kukutana na hizi na hivi vikundi vya kigaidi inasemekana kwamba wanatumia vijana kuingia mitandao ya kijamii kuwahamasisha vijana kujiunga na vikundi vyao vya kigaidi. Ushakutana na kitu kama hicho?
Sijawahi.
Okay, asante sana.
Nashukuru. Karibu.
Nimekutana na kaka mmoja hapa hajajitambulisha. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles Nicholas.
Charles Nicholas. Nadhani ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Okay, magaidi, unajua kwamba magaidi nao wanatumia mitandao ya kijamii?
Hiyo ipo sana.
Okay, unalizungumziaje swala hilo?
Hiyo bana inategemea na mtu mwenyewe unavyojiweka ili utakavyo perceive ile mitandao utakavyotumia mwenyewe, ila kama unatumia vibaya ndo inakupelekea kuwa gaidi, kwenda kufanya mambo ambayo yanahatarisha maisha ya watu na vitu kaa hivyo.
Ushakutana na peji za magaidi au vipi uko YouTube, Twitter?
Ndiyo zipo kama tunavyoona Facebook kwa mfano, hawa Al-Shabaab wanaonyesha picha wanachinja watu ama Boko Haram huko Nigeria, zipo hizo picha, hata YouTube hapo.
Unaonaje udhibiti wa mitandao ya kijamii?
Udhibiti naona bado haujawekwa sawa, kwa sababu kama mtu anaweza ka login akapost picha za kutishia maisha ya watu ama kutishia janga, inakuwa udhibiti bado haujawa stable.
Na okay, Shaza, asante sana.
Asante.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Okay, Grace, unatumia mitandao ya kijamii?
Ya, natumia.
Lakini unajua kwamba magaidi nao wanatumia mitandao ya kijamii?
Ya, sababu ndo njia pekee ya mawasiliano kwa dunia sasa kwa kipindi tulicho nacho sasa hivi.
Okay, unalizungumziaje swala hili la magaidi kutumia mitandao ya kijamii?
Swala hili naweza nikasema kwamba kwa mimi sijui kukutana nalo research, lakini kwa hali ya kawaida, kwa sababu hiyo ndo njia kubwa ambayo watu wanatumia katika mawasiliano. Kwa hiyo inatakiwa watu ambao wanahusika zaidi kuhusiana na hii mitandao ya kijamii waangalie zaidi kwa mapana zaidi kuhusiana na hiyo mitandao na waweke udhibiti zaidi kuhusiana na hiyo mitandao ya kijamii ili kuzuia, ili kupunguza hii hali ya kigaidi katika nchi yetu na sehemu nyingine.
Okay, udhibiti wa mitandao ya kijamii unatosha ama hautoshi?
Kwa hali ya kawaida, kwa sababu si hivi tu na vingine ambavyo huwa vinaonekana. Mi kwangu naona kama hautoshi, na kama upo, yani unawezekana ukawepo lakini hautoshi. Kwa watu yani wahusika waongeze juhudi katika kufanya hiko kitu.
Okay, asante sana Grace.
Haya, asante.
Okay.
Haya, karibu.
Tunaendelea kuzungumza na watu wa vijana mbalimbali katika pande za Bamaga na umeweza kusikia maoni ya dada na wengine pia. Tunaendelea. Mbona ndio unaweza kucheka? Mambo vipi? Mambo? Salama, okay. Unaitwa nani? Juma. Okay, unatumia mitandao ya kijamii? Facebook, Twitter, Instagram. Okay, unatumia. Unajua kwamba vikundi vya kigaidi vinatumia navyo mitandao ya kijamii? Boko Haram, M23 sijui, wote unajua kwamba vinatumia mitandao ya kijamii? Okay, unalizungumziaje hili swala?
Zungumziaje?
Na unalizungumziaje?
Yaani mimi sioni kama sababu ipo ambayo tusifanye tusitumie mitandao hii. Kwa sababu kiupande fulani inatufanyia tunatangaza biashara zetu. Tunawasiliana na watu mbalimbali, watu tofauti. Sasa tukisema labda tusitumie kwa kuepuka Boko Haram au Al-Shabaab, sisi hatuwezi kuzuia hicho kitu wananchi. Kwa hiyo swala hili linabaki kuwa kama serikali ambao wanaweza kulishughulikia binafsi.
Aha, okay. Udhibiti wa mitandao ya kijamii kwa Tanzania na nchi nyingine, unahisi upo katika position nzuri?
Ya, mimi nahisi kwa sababu sijaona kama kuna tatizo ambalo limetokea la uhalifu kuhusu mitandao.
Kuhusu mitandao. Lakini Boko Haram kutumia mitandao ya kijamii sio uhalifu? Hawezi kufanya uhalifu?
Uhalifu upo, na kama wakuzuia basi ni serikali, sio sisi wananchi.
Okay, asante sana. Tunaendelea na mahojiano hapa hapa mitaa ya Bamaga na hawa ni, ngoja tuongee kwanza na dada hapa. Mambo vipi? Okay. Unaitwa nani?
Magdalena.
Magdalena nani? Manija. Okay, naona mnachagua viatu. Safi kabisa. Msichana kupendeza. Magdalena, unatumia mitandao ya kijamii?
Of course.
Unatumia Facebook, Twitter, Instagram?
Facebook na WhatsApp.
Okay. Unajua kwamba magaidi ndio wanatumia mitandao ya kijamii? Unalizungumziaje?
I think wanatumia mitandao hiyo kwa sababu vijana wengi wanatumia mitandao ya jamii, na unajua kama vijana wengi ndio wana power. Kwa hiyo magaidi wanatumia vijana kuinfluence them kufanya hivyo vitu kwa sababu wanajua kuna tatizo la ukosefu wa ajira. Kwa hiyo kama kijana akipewa bado dola 2,000, unajua anaona yes I can do. Ya vitu kama hivyo.
Okay, kama Magdalena anatumia mitandao ya kijamii, bila shaka nawe Mahija unatumia mitandao ya kijamii. Tueleze unaongeaje swala hili la magaidi kutumia mitandao ya kijamii kuhamasisha vijana?
Mimi nadhani kwamba wanafanya hivyo ili yani waweze kuwa yani much powerful, kwa sababu unajua vijana ndio mataifa yetu la kesho.
Much powerful.
Kwa hiyo wanafanya vile kwa sababu wanajua asilimia kubwa wanaotumia mitandao ile ya kijamii ni vijana, na wanaweza kuwa influence, kuwapata kirahisi, kwa sababu kwanza vijana wanapenda maisha rahisi. Yani wanapenda maisha ya mteremko, afu sema yani wavivu wa elimu. Kwa sababu kama labda wangekuwa ni wanajua madhara ya hao magaidi, labda wangeweza kukataa na wakaweza kutafuta kazi wakafanya kazi.
Nikurudisha studio mpenzi mtazamaji, uendelee kuangalia kipindi chako cha mlimani.com, na haya yalikuwa ni maoni ya watu kuhusiana na swala la udhibiti wa mawasiliano Tanzania na hata nchi nyingine. Jina langu ni Theodora Theodori wa mlimani.com.